Leo ni siku ambayo tunaadhimisha kama kuelekea kilele cha siku ya wauguzi duniani. Kama tunavyojua kwamba ifikapo tarehe 12 Mei ni siku ya wauguzi duniani. Na sisi hapa Zanzibar kama wauguzi wengine kote duniani huwa tunasherehekea siku hii. Hizi ni shamra shamra. Hizi ni shamra shamra za kuelekea katika kilele siku ya tarehe 12, ambapo tukijaliwa panapo hai na uzima itakuwa siku ya Jumatatu ambayo tutakutana kwa pamoja ili tuweze kukumbushana majukumu yetu pamoja na wajibu wetu kama wauguzi. Sasa leo tumeanza, ingawa kipindi hichi wiki nzima tunafanya mambo mbalimbali ikiwemo kutoa huduma kwa wagonjwa, kupima afya zao, lakini leo tumeamua na sisi tujipime afya zetu. Kwa hiyo wauguzi leo, kwa vile siku zote tunawapima wagonjwa wetu, leo tumethibitisha kwamba na sisi wenyewe watu wa huduma tuko fiti. Wauguzi hoye! Wauguzi fiti! Leo inathibitisha tumeanza Mnarani Kisonge, tukazunguka mpaka tumefika hapa. Alhamdulillah, hakuna muuguzi aloanguka wala alopanda pressure, wako fiti kabisa. Wauguzi wetu tuwajali wauguzi. Sasa leo sio mahala pake pa kuongea mengi, lakini leo kwa vile tumeonyesha kwamba sisi na sisi tuko fiti, na hapa tukitoka tunaingia kazini, tunaendelea kupambana kwa kujumuika na wauguzi wenzetu ambao wapo wanaendelea kuhudumia wagonjwa, lakini tulikuwa tunataka tuhidhirishe dunia, Wazanzibari kwa jumla watuone kwamba ingawa tunawahudumia lakini na sisi tuko vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kuwashukuru wauguzi, tunakumbushana tu kidogo wajibu wetu kwamba hii wiki yote kama tulivyosema tunasherehekea kufikia kilele, lakini bado tunakumbushana wajibu wetu kama wauguzi, maadili pamoja na nidhamu katika kazi. Wauguzi tunataka tubadilike na tumeshaanza kubadilika. Nafikiri wananchi kwa jumla, wagonjwa wetu na jamii yote wanatuona jinsi tulivyobadilika. Sasa hivi tuko imara, tunajitahidi kutoa huduma kwa wakati, kuimarisha afya za jamii, lakini na bila kuzisahau na za kwetu. Kwa hiyo wauguzi wenzangu, hii iwe ni chachu ya mabadiliko. Hii kipindi chote hichi cha wiki tumeona tunatoa huduma sehemu mbalimbali, lakini kushajihishana, kupeana moyo, ingawa tunafanya kazi katika mazingira magumu, tunazo changamoto nyingi, lakini hizo bado hazituvunji moyo. Tunafanya kazi kwa bidii, tunataka kuifikisha nchi yetu ikifika mwaka 2030 tuwe ni moja ambayo tumefikisha yale malengo ya maendeleo ya millennium, yani Sustainable Development Goals. Kwa hiyo sina shaka kwa hapa leo, baada ya kutoka hapa tutapima afya zetu, tuendelee kuenda kwenye huduma zetu, lakini baada ya hapo tutakutana tena tarehe 12 Mei ili tuzidi kuongea, tutadiskasi kwa pamoja, tutakuwa na round table.
Wauguzi wetu, niwashukuru kwanza kwa kufikiria kutualika sisi Solution Fitness kuja kuwaunga mkono kwenye jambo lao hili. Naamini wanafahamu kwamba kuna vilabu vingi Tanzania na Zanzibar, lakini wakatuchagua sisi. Walichokigundua wamekiona wao, sisi hatuwezi kukijua, lakini bila ya shaka ni kitu kizuri ambacho wanaona kinawafaa. Kwa hiyo tunakushukuruni kwa kutuchagua sisi tuje kuungana nanyi kwenye jambo hili. Lakini pia niwashukuru wauguzi. Wakati nakuja na vijana wangu niliwaambia tu kwamba hawa tunaokwenda nao ni wauguzi. Wauguzi mara nyingi masuala ya afya ni ya kwao. Tumejipanga, hatutakwenda kuachwa huko. Wako vizuri, hawa ni wauguzi. Lakini bahati nzuri, sijui tuseme tu kwamba mumejidekeza ili tuonekane kwamba sisi tuko juu, lakini naamini kwamba nyinyi mnayafahamu zaidi mambo haya kuliko sisi na muko vizuri kuliko sisi. Niseme tu kwamba sisi hatuna ugeni na nyinyi. Nitoe kumbukumbu fupi kwamba hospitali ya Mnazi Mmoja kupitia wauguzi tumefanya nao kazi hizi hizi za kimazoezi, tumefika nao mpaka Mbeya. MZRH, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, Sisi tunafika na watu wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo hapa tunakuja tukijua kwamba tuko nyumbani, na ndio maana tulipofika wakati tukaambiwa mnaitwa na wauguzi, tena hii shughuli itafanyika pale Mnazi Mmoja, hatukuwa na doubt. Tulijua hawa ni wenzetu, tunaenda kufanya jambo letu. Kwa hiyo tuache tulionayo, twende tukawaonge mkono wenzetu kwenye jambo letu. Kwa hiyo hamkukosea kutualika sisi, na tumefarijika kwamba bado mnatujali, mnatuthamini, na tumekuja kufanya jambo letu. Tulipokosea mtatusamehe. Lakini kipekee nimshukuru dada huyo hapa. Yuko wapi? Kaondoka bahati mbaya. Mwenyekiti nikushukuru ki mwenyekiti wako, lakini kuna dada alikuwa kabla ya huyu. Yule dada ni hodari sana kwenye fitness. Alionyesha dalili zote kwamba yeye ni mtu wa fitness. Alivienda vitendo vyote kwa asilimia zote. Kwa hiyo bahati mbaya sana, kwa niaba ya aliyejitokeza ampelekee salamu kwamba yeye anaweza. Faida kubwa ya mazoezi kwanza ni kuimarisha afya zetu. Hiyo ndio faida mama. Tunafahamu tu kwamba maradhi hasa yasiyoambukizika, kwa niaba yenu nyinyi madokta mnatuambia dawa yao kubwa ni mazoezi. Kwa hiyo tumelichukua hili kwa ushauri wenu kwamba maradhi yasiyoambukizika asilimia 99.99 basi dawa yake kubwa ni mazoezi. Hata nyinyi madokta mnafika wakati tukishakuwa mshashindwa na kututibu, mnatuambia nendeni mkafanye mazoezi. Kwa hiyo sisi tumelichukua, tumeanza kujenga ufa kabla hatujaziba, tumeziba ufa kabla hatujajenga ukuta. Kwa hiyo faida kubwa ya mazoezi ni kuimarisha afya zetu, lakini kuondokana na stress zisizo za msingi na hata kuwatoa vijana wetu kwenye masuala ya fikra za potofu ambazo hatimaye zinawaingiza kwenye madawa ya kulevya, kwenye ukabaji na mambo mengine yasiyofaa. Lakini chengine zaidi, tunaisaidia serikali yetu kuagiza bajeti kubwa ya madawa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kutibu maradhi yasiyoambukizika. Kwa hiyo hili tumelichukua na sisi pia tunajiita madokta wa mazoezi. Nyinyi madokta wa hospitali, nyinyi ni madokta wa hospitali ya Mnazi Mmoja na nyingine, sisi ni madokta wa kwenye viwanja huko. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna faida kubwa ndani ya kufanya mazoezi. Twendeni kwenye mazoezi. Na kwa nukta hii ningependa sana kuwe na fitness clubs ndani ya Mnazi Mmoja. Ningefarijika sana kuona kwamba madokta wetu wanatuacha sisi, sio tunawaacha wao.
Inatusaidia kuhamasisha aina tofauti, kuhamasisha magonjwa tofauti, kama watu watumie kinga, wafanye mazoezi. Tunaimarisha na sisi wenyewe tujitahidi kutenda kazi kwa kujitolea, kwa sababu hii kazi yetu ni ya wito.
Hima hima wauguzi wetu kujenga uchumi wetu kunaimarisha uchumi. Kwa hivyo tunawapongeza sana, na vile vile tuwe tuna hima hima kupima afya zetu kwa kila mtu anapojiona anapata changamoto za afya.